This moment. As you speak with us, Lord Almighty Father, make us understand your voice as we go deeper and deeper up to the end. Be with us. In Jesus' name we pray. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa salimia mwenzako, mwambie karibu sana kwenye neno na sauti ya ukombozi. Kweli unampenda, mwambie achana na chuki, nisikilize. Mwambie achana na fitina, nisikilize tu. Sikiliza sauti ya ukombozi. Mwambie sema amen. Amesema amen, amesema sitaki. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nataka tuende moja kwa moja mpaka kwenye mada yetu ya leo. Topic ni kichwa ama mada. Na napenda sana wamama wa hii kanisa. Wengine wameniambia sasa tunajua Kiingereza. Nilisikia mama mwingine hapa akisema predicament ni shida. Nikasema wameimprove sana kwa Kiingereza. Tuwapigie makofi mazuri. Wamama wetu ni wa nguvu sana, wameinuka mpaka kiasi cha kwamba hata Kiingereza wanashika. Mama akifikia level wanasema predicament ni shida, inaonekana ameimprove sana. Nasema sasa Apostle umetupatia upako wa Kiingereza hapa na pale, na yote ni sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na msiite wa mama predicament, nimeeleza tu na Mungu ataenda pamoja nasi. Nataka uone, today is good news service. The preacher ni naitwa Chief Apostle Daniel Uvyu, na sasa the topic is the expected glorious behavior when gladness dries up. Hebu tusome sisi wote nione kama tuko pamoja. 1, 2, 3, tusome. The expected, hebu tuseme hivyo, the expected glorious behavior when gladness dries up. Mmesoma vizuri, pigia Yesu makofi mazuri. Kitambo kitambo tu tuwasikia wamama wakisema glorious behavior, na hiyo ni mzuri. Wapi wanarika na nyinyi mtasema nini? Ama mtasema the expected? Pigia Yesu makofi mazuri. Now nataka tusonge mbele. The expected ni matarajio, tabia inayotakikana kwa mwanadamu. Sawa sawa, tabia inayotakikana kwa mwanadamu wakati, sikiliza, wakati gladness ni furaha, wakati furaha imeondoka ama wakati maumivu imekuja na furaha imeondoka. Gladness ni furaha. So kuna wakati wa mwanadamu furaha inaondoka na uchungu unabaki. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wakati mwanadamu furaha inaondoka na anabaki na maumivu. Unasikia ako katika kunaswa na kipindi cha maumivu sana, hawezi akapata kile tunaita control, ama kile kinafanyika kwake ni kitu ambacho kinampa wasiwasi na anashangaa atafanya nini. Na wakati furaha imeondoka, imekuondokea, kuna vile unafaa ukae na uishi, na hiyo ni tabia, glorious behavior. Glorious, hebu nione kama tuko pamoja. Glorious. So wakati furaha imeondoka, lazima kuje kipindi tunakiita glorious behavior that time, wakati furaha imeondoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Now our major reading tutakuwa tunaangalia pale kitabu cha Joel chapter 1. That's our main reading, lakini nitataja vitabu vinginevyo. So Joel 1 ama the book of Joel chapter number 1. Pigia Yesu makofi mazuri.
Wangapi wanajua kwamba kitabu cha Joel kiko na how many chapters? How many chapters do we have in the book of Joel? We only have 3 chapters in the book of Joel. We have chapter 1, chapter 2, and chapter 3. How many chapters? 3 chapters. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to kile tunaita introduction. Na nimefurahi sana, nimesikia jana mwanarika mwingine akisema kesho tutaanza na introduction. Kumbe mumeimprove hivyo. Na ni mtu ambaye ako two lower classes anasema, Apostle, wewe ni mtu wa introduction. Nikaona amekamata kitu. Pigia Yesu makofi mazuri. So tunaanza na kitu tunaita introduction. Introduction ndio tutaanza na Mungu atatupatia kile ambacho ni chake siku ya leo. Salimia mwenzako mahali ulipo, mwambie karibu sana. Now tukiangalia pale utaona the book of Joel 1, this is a prophecy. This is a prophecy, ni unabii uliotolewa. Sawa sawa. So Joel 1 ni unabii uliotolewa. Nitaeleza, ukienda nyumbani utarudia polepole mpaka ufike mwisho. Lakini ukitazama pale ni unabii uliotolewa. Sawa sawa. The Joel 1 ni unabii uliotolewa. So is a prophecy. Salimia mwenzako muulize, mwambie is a prophecy. Msalimie tu mwambie is a prophecy. Now listen, unabii ambao uko katika Joel 1 hauna kitu tunaita date. Sawa sawa. Date ni tarehe, haujaandikwa tarehe. Tunaweza sema kitu kingine kile tunaita time frame. Time frame ni kama vile unasema mwaka wa 1923, hiyo ndio tunaita time frame. So ule unabii hauna wakati, umeandikwa pale. Kwa hiyo ukisoma ule unabii, maandiko inasema ni unabii ambao hauna date ama tarehe, kile tunaita hauna time frame. Ni unabii ambao hauna nyakati ama haujasema ni siku gani na utafanyika lini na kutatendeka nini na kutafanyika nini. So haujapatiwa tarehe ama ulitabiriwa lini na nini kitafanyika. Lakini tukisoma pale utaelewa tena zaidi. Pigia Yesu makofi mazuri. Now the prophecy begins with what we call the prophecy begins. To begin ni kuanza. Unabii huu unaanza na kile tunaita begins with jarring way, na nitaeleza tu pale. Begins with a jarring way. Wakati tunasema hivyo, jarring is a shocking moment. A shocking moment. So katika ule unabii ukianza, unaanza na hali ya kushangaza sana. Yaani unaweza fungua ukianza kusoma, pengine wale wanamuogopa Mungu na wale wanaelewa maandiko ya kiroho sana, ukifungua pale unaweza anza kutetemeka kabla uwe. So the prophecy begins with jarring ways or the shocking moment. Na hapo sasa tutasonga mbele na kuona kwa neema ya Yesu Kristo. Salimia mwenzako na mwambie usilale, ndio tumeanza. Msalimie vizuri. Na tukisonga mbele tutaona kwamba the prophet talks more about the day of the Lord, the day of the Lord that has been experienced, that has been experienced. Sasa tukisonga pale utaona kwamba inazungumza kuhusu siku ya Yesu ama siku ya Mungu tayari ambayo imefanyika. Hii the day of the Lord that has already happened, siku ya Mungu ambapo tayari imefanyika.
Napeana tu utangulizi ndio tusonge pale mbele, na nahitaji ushirika sana. Pigia Yesu makofi mazuri. So hapa tutaona kitu kinaitwa the day of the Lord that has been experienced. Siku ya Bwana tayari imetendeka. Na pia tukisonga mbele, naweza tafuta, tukisonga mbele tutaona kitu ambacho, sikiliza, twende pamoja ili usiweze kuachwa. Tutaona kitu ambacho ni cha ajabu sana. The people have suffered, the people have suffered a terrible disaster. The people have suffered terrible disaster. Tukisoma pale utaona kwamba watu hawa, ni unabii umetolewa kwamba watu hawa wamepitia katika shida, what we call calamity. Wamepitia hali ngumu sana ya kuwatesa. So tunasema the people have suffered terrible disaster. Wamepitia katika hali ya kuwatesa sana mpaka wakawa na maumivu ndani ya mioyo yao. So wameteswa na kile tunaita calamity ama disaster mpaka wakawa na maumivu sana katika mioyo yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka kumalizia pale introduction ili tuende pamoja. Ukitazama pale, maana tutazama tu Joel 1 chapter 2 inazungumzia another disaster. Joel 2 inazungumzia another disaster. And then also Joel 3 inazungumzia another disaster. So kufika hapo tunaona kwamba it is a disaster, a disaster, disaster after one another, after one another. So hapa ni kitu kiovu kinafanyika baada ya kingine. So it's a disaster upon disaster, ama shida inakuja ikiisha ingine inakuja. Tukiendelea utaona kwamba it is judgment upon judgment. Utaona kwamba ni kitu tunasema judgment upon judgment, ama hukumu ukiisha kunakuja hukumu mwingine. So judgment after judgment. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia tena Yesu makofi mazuri. Now the last point to say there, ama kitu cha mwisho kusema pale, na Jackson utembee na mimi tafadhali. Na nataka tusonge pale mbele, nimalizie hiyo introduction ndio tuingie part B. Unaweza ukaandika hii ndio tuende pamoja. We shall see that Joel 1 teaches, Joel 1 teaches ni kufundisha. Joel chapter number 1 inafundisha ama teaches what God is doing in our troubles. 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 Kile Mungu anafanya wakati wetu wa shida. And then number 2, tutaona what we should do during troubles. What we should do during troubles. Ama kile tunafaa kufanya wakati wa shida. Pigia Yesu makofi mazuri. And lastly, how we should walk in faith during troubles. And how we should walk in faith during troubles or during difficult times. Pigia Yesu makofi mazuri. So tutaangalia mpaka pale. Sasa nataka tuende B.
Na mwambie mwenzako sasa kuwa makini. Mguze mwambie sasa sikiliza vizuri. Ndio tunaingia ndani. Kwa hiyo pale tutaona kuna shida, kuna kile tunafaa kufanya wakati wa shida, na sasa tunahitajika kukaa katika kile tunaita imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Muulize mwenzako, do you have troubles? Muulize tu kwa Kiingereza, do you have troubles? Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to A. Let us go to A. A memorable calamity, a memorable calamity or disaster. You can write A. Tutaangalia kile tunaita a memorable calamity or disaster in the book of Joel 1:1 to 12. In the book of Joel 1:1 to 12. Memorable calamity. Memory ni kitu ambacho umeweza, memorable ni kitu ambacho umeweza kukumbuka, huwezi sahau. Hata ufanyiwe nini, huwezi fanya nini. Ushaiona hata mwenda wazimu, hata akifanya nini, kuna kitu hawezi sahau. So memorable ni kitu ambacho huwezi sahau hata ifanyike nini. So calamity ama disaster ni kitu kibaya kinafanyika kwako na kinakuacha na nini? Na maumivu. Kinakuacha na nini? Na maumivu ndani yako. Kwa hiyo tukisema a memorable calamity ama disaster ni kitu kibaya kinafanyika katika maisha ya mwanadamu ama katika kizazi mpaka uweze ukasahau. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to the book of Joel 1. Sasa tutasoma verse 1 and 2. Alafu kwingine nitakuwa naeleza tukisoma kwa neema ya Yesu Kristo. Kama tuko pamoja nipungie mkono juu tu. Niambie tu tuko pamoja ndio tusonge pamoja. Niambie tu tuko pamoja, sema tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tusomewe verse 1, nikiingia pale ndio uweze kuona. The book of Joel verse 1 inasema hivi: the word of the Lord that came to Joel, the son of Pethuel. Verse 2, hear this, you elders, and give ear, all you inhabitants of the land. Has anything like this happened in your days, or even in the days of your fathers? Sikiliza, Mungu anaanza kuuliza kwamba je, kuna kitu kibaya kilifanyika kwenu kama hii, ama kuna kitu kibaya kilifanyika katika wazazi waliopita ama kizazi kilichopita? Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we begin there, kuna kitu Biblia inatuambia pale, the people experienced worst time. Experienced worst time. Worst ni kitu kibaya. Yaani watu walipitia kitu kibaya ambacho hakijawahi fanyika. Sikiliza tena katika maisha yao. Na Mungu anaanza na kuwauliza, kizazi mlichotoka, watu wapo kitambo walipatana na hii ama nyinyi mmepatana na hii? Mungu anaanza kuuliza pale kwa njia hiyo, na nataka tusonge pamoja ili Mungu awe pamoja nasi. In verse 2, God tells them to consider. God tells them to consider. In verse 2, God tells them to consider na kujiuliza kama kwa maisha yao kushaifanyika kitu kibaya kama hii. Hata sisi leo tunataka tujiulize tukisonga pale. Mstari wa 3 unasema, tell your children about it. Let your children tell their children, and let their children and their children another generation. Na sikiliza, hii ni sheria imewekwa pale. Mungu anaanza kuuliza, je, kuna kitu kibaya kilifanyika kwenu kama Hii. Je, kuna kitu kibaya kilifanyika kwa kizazi kilichopita? Basi mfanye hivi, waambieni watoto wenu, na watoto wenu waambie watoto wale wao, na watoto hao waambie hao. Na Biblia inamalizia na kusema tell generation after the other. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, watu tangu unabii utolewe na Joel ama the prophet Joel, umeweza kutambulika katika kizazi kwenda kile kingine, na ni command. Sikiliza, it is a command. Mstari wa 3, ni sheria la lazima sisi kuambia kizazi hadi kingine, na ndio maana mimi nakuambia. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza, na wewe ukijua basi ukawaambia wengine. Na hata saa zingine wale ambao unakaa kule nyumbani, ukikuwa kule nyumbani pia ni vizuri kuwaambia wengine, maana maandiko inasema tell generation after the other, kizazi kwenda kile kingine, mkaweze kuwaambia. Salimia mwenzako, mwambie tukiambiwa nitakuambia. Msalimie tu, mwambie tukiambiwa nitakuambia. Mwambie tu kwa nguvu, mwambie tukiambiwa nitakuambia. Now listen, the calamity is severe. Nataka ushike hiyo neno tu. The calamity is severe. Tutaanzia pale. Hata wewe wakati unaambia watu usianze kusema ni kitu kizuri kilifanyika. No, is severe, kitu hatari kilifanyika kwao. Kitu hatari kilifanyika kwao. Nataka tusonge pamoja, maana tunaenda verse 4. Tuko hapo verse 4. Leta la barabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nieleze pale verse 4 na baada ya kusoma. What the chewing locust left, the swarming locust has eaten. What the swarming locust left, the crawling locust has eaten. And what the crawling locust left, the consuming locust has eaten. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusonge pamoja na Mungu atatusaidia sisi wote. Na hapa kuna kitu tunaita chewing locust. Chewing locust. Tuende pamoja. Na sikiliza, hawa watu walipanda mimea. Are we together? Miti, mimea ni miti ambayo inazaa chakula kwa ajili yao. Pigia Yesu makofi mazuri. Benjamin, naweza kuja nikutume. Kuja nikutume. Enda nje tu ukanikatie kama mmea uniletee. Na pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, twende pamoja. Chewing locust ni walikula mmea, wakakula, wakakula. Kile waliacha left ni kile kiliachwa. Kukakuja wengine ambao tunawaita swarming locust, ambao tunawaita swarming locust. Wakaja sasa nao wakakula kile kilibaki. Twende pamoja tafadhali. Kuna hawa tunaita chewing locust, walikuja wakakula mimea, kile walibakisha, ukaja nao tunawaita swarming locust. Huku mlisema ngiri, si ndio? Wanapepea pamoja kwenye anga, wakifika kwenye shamba kama hii wanapepeta kila kitu. So hawa walikula kile walibakisha. Sasa kukaja kitu tunaita swarming locust, pia wakakula. Baada ya hapo kukakuja na wengine ambao tunawaita crawling locust. Sikiliza, twende pamoja. Sasa hawa ni wa huku chini, kule ambapo pengine hawa wameacha, wa huku chini. Sasa maandiko yanasema wakaja wakakula wakaacha. Crawling locust wakakuja wakakula, kuna kile waliacha. Nao kile waliacha, maandiko inasema Kukaja na wale tunaita consuming locust. Consuming locust. Pigia Yesu makofi mazuri. Nao wakakula. Nao twende pamoja. Asante Benjamin, naona uko alert. Wakulima, poleni leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtafundisha Benjamin hii ni nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Now, kuja Benjamin. Na nataka tusonge haraka kwa jina la Yesu Kristo. Shika hapa. Sasa huu ni mmea, kulikuja the chewing locust wakakula, alafu kukakuja wengine ambao tunaita swarming locust, wale wanapepea kwenye anga wakakula. Baada ya hapo kukakuja wale wa chini chini wakafagia. Walipomaliza kukaja wengine wanaitwa consuming locust. Sasa consuming hawakuacha chochote, walipepeta kila kitu. Sasa kukaachwa hakuna mimea, hakuna chakula, hakuna chochote, ikadry, kukawa hakuna chochote kile. Pigia Yesu makofi mazuri. Nenda ushike, nitakuitisha. Pigia Yesu makofi tena mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Wa kwanza ni akina nani? Wa kwanza, wa pili, wa tatu na nne. So nothing was left. You can write there, nothing was left. Na nataka nikuulize hivi ili tuende pamoja. Ushaiona wale watu wanafuga kuku, ugonjwa unakuja unaua kuku wote, hautakula na hautauza, unatupa. So nothing is left. Ushaiona watu wamepanda mimea, kumekauka, kila kitu imeenda, mbegu imeenda, majani imeenda, kila kitu, hakuna chochote wamepata faida. So walifagia kila kitu, ukabaki hakuna chochote wanaweza wakatumia. Jackson, nipeleke tu kwa haraka tafadhali, ili tuende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. You can write this. The locust attack is so severe such that there is nothing left. The locust attack is so severe, is so severe that there is nothing left. That there is nothing left. So wanakula, hawa wakimaliza wengine wanakuja, hawa wakimaliza wengine wanakuja, mpaka hakuna chochote kimebaki. Chakula hawana, mboga hawana, wamekula kila kitu, wamekula kila kitu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumesoma hiyo verse 4 na nimeeleza mpaka pa. Now nisomewe the book of 1 Kings 4:25. All the trees, listen, all the trees, all the trees dried up, all the trees dried up. Kila aina ya mimea yote ilikauka kabisa. All the trees dried up. All the trees dried up. Pigia Yesu makofi mazuri. Plant, grain and any green thing got dried up. Plant ni mti, and grain ni kama barley and so on, ambazo zilikauka. Plant, grain and any green dried up, any green dried up. So kama kulikuwa na miti ilikauka, kama kulikuwa na grain kama ndengu na vitu zingine, mbosho zote kama mahindi zilikauka. Any green thing got dried up, ama zilikauka tu zikaisha, ukabaki bila chochote ambapo hawa watu wanaweza wakatumia. Verse 10 hapo tuko inasema, the field is wasted, the land mourns, for the grain is ruined, and the new wine is dried up.
The oil fails. So hakuna kitu chochote kiliweza kubaki, kila kitu chochote kiliisha. Now, in the book of First Kings 4:25, in the book of First Kings 4:25, in the book of First Kings 4:25, tunasoma kuhusu Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe pale 25 inasema nini?
During Solomon's lifetime, Judah and Israel, from Dan to Beersheba, lived in safety, everyone under their own vine and under their own fig tree.
Now you can write this. During Solomon's time, every successful person served under fig tree, under fig tree. Now listen, twende pamoja. Wakati wa Solomon, kila mtu aliyefanikiwa, who was successful, nilifundisha hapa, alikaa chini ya ule mti tunaita fig tree kuonyesha ako successful. Lakini kitabu cha Joel katika hii prophecy inasema kwamba fig tree zimekauka, vine tree zote zimefanya nini? Zimekauka, kumaanisha no one who is successful, hakuna yeyote ambaye amefaulu. Hapa nataka uone in Joel, tunaona kwamba in Joel 1 we see kwamba fig trees and also vine got dry. So zilikauka, kumaanisha hii ni ishara kumaanisha hakuna chochote kilibaki tunaweza sema kiko successful. So mimea iliisha, kitu ya kutumia iliisha na kila kitu. Kwa sababu tunasema hivi kwa sababu ya nini? First Kings 4:25 inasema kila mtu aliyefaulu ambapo alikuwa katika ufalme wa Solomon alikaa chini ya mti tunaita fig tree, kumaanisha was successful. Lakini the book Prophets of Joel 1 tunaona kwamba the fig tree dried up or the vine dried up, kumaanisha no one who is successful. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us read verse 9. The grain offering and the drink offering have been cut off from the house of the Lord. The priest mourn who minister to the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Now check here. They have nothing to give to the Lord. They have nothing to offer. They have nothing to offer. They have nothing to offer. Hawana chochote cha kumpea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu imekauka, mimea imekauka, hawana chochote cha kuvuna, wako na njaa. Sikiliza, wako na njaa, hawana chochote, hata hawana chochote cha kumpatia Mungu. Maandiko inasema they ate nothing, they ate nothing to offer. Hawakuwa na chochote cha kumpatia Mungu, maana mimea imekauka na kila kitu imekauka. Hawana chochote cha kuwapelekea makuhani. Maandiko inasema hata makuhani walikuwa wanalia. Pigia Yesu makofi mazuri. Makuhani pia walikuwa wanalia. You can also write this verse 12. The vine has dried up and the fig tree has withered, the palm tree also and the apple tree. All the trees of the field are withered. Surely joy has withered away from the sons of men. Maandiko inasema kwamba furaha imeondoka katikati ya watu, maana hawana chochote cha kuweza kutumia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka niulize swali hili. Ishaifika mahali hauna pesa, hauna chakula? Sikiliza, hauna pesa, hauna chakula, hauna chochote kile, na ukienda kanisani hauna chochote cha kutoa. Hawa watu walifika hiyo level, Hawakuwa na chochote cha kukula, hawakuwa na chochote cha kutumia, na hawakuwa na chochote cha kupeleka kanisani. So walikuwa wameishiwa kabisa, hawakuwa na chochote. Sikiliza, hawakuwa na chochote cha kuweka kwa tumbo, hawakuwa na chochote cha kupeleka kanisani, hawakuwa na chochote cha kupatia kuhani, hawakuwa hata na cha matumizi yao. Sasa walikuwa wamebaki kile kwa kizungu tunaita stranded. They are now confused. They are totally now confused. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Wakati Mungu, futa hapa. Wakati Mungu, sikiliza, wakati Mungu sasa ametuma chewing locust, wamekula mimea, akatuma swarming locust, wakakula kile kimebakisha, wakatuma pengine mpaka consuming locust, hakuna chochote kimebaki. Sasa anataka ufanye nini? Hauna cha kukula, hauna cha kutumia. Sasa Mungu anataka ufanye nini? Kila amekuachia ni pain, pain, pain. Ukiamka hauna cha kuweka kwa tumbo, hauna cha kupatia rafiki, wala hauna cha kutoa. Ikawa makuhani wanalia. Sasa Mungu anataka ufanye nini? Sasa hiyo inakuwa ni shida. Na ukisoma kitabu cha Joel kinasema kwamba Mungu akanena na wao akawaambia, msione sasa mumeishiwa, ninaleta sasa tena calamity ingine, naleta disaster ingine. Imagine sasa hauna chakula, hauna kitu cha kupatia bibi wala mtoto, hauna kitu cha kupatia rafiki yako, kila kitu imekauka. Na wakati kila kitu imekauka, maandiko inasema pia mifugo, animals, walikonda na kukondeana pia wakala. Hakukuwa na mnyama, hakukuwa na kuku, hakukuwa na chochote unaweza ukaweka kwenye tumbo. Kile kimebaki ni ungojee kifo peke yake. Kifo ndio ulikuwa ungojee, maana mwili hauna chochote cha kuweka. Sasa ikabaki ni mawazo, tutafanya nini? Kile Mungu wakiwa katika hiyo hali hawana chochote cha kukula. Sasa Mungu anazungumza na wao, anawaambia ngojeeni, naleta disaster. Maana uko njaa, hauna chochote cha kukula, hauna sadaka la kutoa, alafu Mungu anakuambia kichapo ingine inakuja. Sasa unaanza kujiuliza, sasa niko na njaa, sina chochote, Mungu ananiambia ingine disaster inakuja, nitafanyaje? You are totally in that pain. You are totally in that pain. Alafu sasa Mungu anakuambia another judgment is coming. Another one is coming. Until the last one is coming. Unaweza ukajiuliza kama mwanadamu, sasa niende wapi, nifanye nini? Tukio likaja kama hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. And this is the question. What does God want us now to do in that day? What does God want us to do in that day? Je, Mungu anataka tufanye nini katika hiyo hali? Hauna chakula cha kukula, hauna pesa, kumekauka, kuku kufa, mifugo wamekufa, wewe umebaki bila hata hauna nguvu ya kuongea. Sasa naye Mungu badala ya kuzungumza anazungumza kitu tofauti, anasema naleta ingine. Sasa unabakia machozi na mawazo na kujiuliza kama Mungu alikuleta duniani. Hiyo hali, hiyo hali. Na anasema sasa, waambieni watoto wenu na watoto wenu waambie wengine. Unashangaa, what does God want us to do in that way? Salimia mwenzako mwambie ninashangaa. Msalimie tu vizuri, mwambie ninashangaa. Maraboshanda rabayande, mwambie tu ninashangaa. Msalimie, nataka tu nione kama tuko pamoja. Salimia mwenzako mwambie I feel, I feel. Mwambie tu kwa Kiingereza ama Kiswahili, nahisi hali ya kushangaa.
Mwambie tu nahisi hali ya kushangaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo hali tu, hiyo hali tu. Hauna chochote cha kukula, kuku wamekufa, mifugo wamekufa, mimea wamekauka, hata makuhani wanalia. Alafu Mungu anakuja anazungumza, anasema mungojee ingine bado. Sasa unashangaa utafanya nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to see. Let us go to see. Laduri Bakadi Masaya. The book of Joel, tuko hapo tu see. Kuna kitu tunaita lookup. Kuna kitu tunaita lookup in the book of Joel 1:13 to 14. Tuko pale sasa. Katika hiyo hali ya bei, hauna chochote cha kukula, hauna chochote kama tunachokiita sadaka. Mungu amekunyang'anya yote, kile imebakia ni kufa, alafu anakushtua kukuambia ngoja, analeta hukumu ingine, wachana na hii, naleta ingine. In that pain, in that pain, yani furaha imekuondokea, mawazo uko nayo hata si ya furaha, ni ya maumivu tu, ni kumwaga machozi na kungojea kifo na kuona kila kitu imekauka. The book of Isaiah, the Bible says everything is left in desolate. Yani kila kitu kimeachwa kimekauka, hauna pa kwenda. In that pain, in that pain, in that pain, where should you go? In that pain, where should you go? Na Mungu anaongezea kusema kwamba endeni mkawaambie watoto wenu, na sio watoto wenu pekee, mkaambie kizazi hata kingine, mpaka ile siku tu rabudi bahanga basaya. Saa zingine unaweza jiuliza, Mungu anataka nini? Ameniondolea chakula, ameua mifugo wangu, disaster imekuja, hakuna chochote, niende wapi sasa? Ni kifo jamani, nangojea. That pain, that pain. Now let us go to the book of Joel number 1, 13 to 14. Inasema hivi: guard yourself and lament, you priest, wail, you who minister before the altar. Come lie all night in the sackcloth, you who minister to my God, for the grain offering and the drink offering are withheld from the house of your God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to 13 and 14. In that pain, hauna chakula. In that pain, hauna chakula. In that pain, unangojea kifo. In that pain, hauna la kusema. Mvua imekauka, pengine hakuna mimea. Vitu vyote vimekufa ambavyo unaweza kula, kama ni kuku ama chochote kile, ama ng'ombe yoyote yule amekufa. In that pain, in that pain, God now says something. Says something in 13 and 14. God says something in 13 and 14. God says this: guard yourselves, lament, you priest wail, you who minister before the altar, come, lie all the night in sackcloth, you who all minister to my God, for the grain offering and the drink offering are withheld from the house of your God. 14. Consecrate a fast, call a sacred assembly, gather the elders and all the inhabitants of the land into the house of the Lord your God, and cry out to the Lord. Tusomewe kwa Kiswahili. Makosi katabayandigus. Tusomewe kwa Kiswahili and use a microphone. Listen what Kiswahili says.
Verse 13.
Yes.
Jikazeni mkaomboleze,
Jikaseni mkaomboleze, enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu.
enyi makuhani, pigeni yowe, enyi wahudumu wa madhabahu. Njooni mlale usiku kucha katika
Njooni mlale usiku kucha katika magunia,
magunia, mlale usiku
mlale usiku
kucha katika magunia,
katika magunia, usiku kucha katika magunia,
enyi wahudumu wa Mungu wangu.
enyi wahudumu wa Mungu wangu.
Kwa kuwa sadaka ya unga na Sadaka ya kinywaji zimezuiwa
Kwa kuwa sadaka ya unga na kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu hiyo.
katika nyumba ya Mungu wenu. Verse 14.
Verse 14.
Takaseni saumu,
Takaseni
saumu, iteni kusanyiko la dini,
saumu, iteni kusanyiko la dini,
wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi,
na wazee wakusanye wenyeji wote wa nchi,
waende nyumbani kwa Bwana
na waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu, na wafanye nini?
Mungu wenu na kumlilia Bwana.
Na wamulilie Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, this is funny now. Joel begins by telling the religious leaders to put on sackcloth. Now listen. Sasa wakati hauna chakula, wakati hauna pesa, in that pain, pigia Yesu makofi mazuri. In that pain ndio unaambiwa sasa, tunaanza pale na makuhani, unasikia wanaambiwa vaeni magunia na mkae usiku kucha kanisa. Yaani uko na njaa, alafu unaambiwa ukae usiku kucha kanisa, na uko na nini? Na njaa, hauna mifuko, hauna chakula. In that pain unaambiwa sasa vaa magunia kaa kanisa. Alafu unaambiwa wewe kama kuhani, unaambiwa nyinyi mnaofanya kazi kwenye madhabahu, endeni muwaite wale wengine, kujeni nyote na mkae katika hali ya kuomba. Bado sharabayandi. Pigia Yesu makofi mazuri. Imagine now, can you stand up? Matus kidiandaba. Listen. Imagine sasa Jackson ana chakula, sikiliza, ana pesa, ana chochote. Alafu sasa unamwambia enda kanisani ukaombe usiku kucha. Unaweza dhani ni kama anateswa akufe usiku kwa madhabahu. Hiyo ndiyo hali ilikuwa kwao. Kujeni muombe. Watu wote walale usiku kwenye madhabahu wakiomba. Makoterianda la basaya. Wakiomba katika ile hali ya pain, hali ya pain kati. Imagine ile siku hujapata pesa. Sikiliza, salimia mwenzako mwambie listen this. Imagine ile siku umekaukiwa kabisa, ndio Mungu anasemanga sasa move faster. Sikiliza, hauna chochote tiana buka de mahanga, akwambie tu kuja kanisani uombe. Hiyo hali Mungu aliwaambia vaeni magunia mje kanisani na iteni watu wote mpange mkutano wa maombi na muweze kuomba. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa, why are we calling the Lord in this tough time? Why are we calling the Lord in this tough time? Now listen, maandiko inasema kile kilikuwa kitolewe. Sikiliza, kanisani hakuna sadaka. Ati mtu atakuja umwambie unga ndio ile imeletwa kwa kule, hakuna. Lakini Mungu amesema nimekata hizo vitu, hata hakuna kitu cha kuletwa kanisa. Mahali inakuwa hiyo, hakuna furaha, makuhani hawana furaha, followers hawana furaha. Kama kuna watoto wadogo watanyonya maziwa kutoka wapi na wewe hujakula? Mtoto hata hana chakula, mzee ataenda kazi wapi akalime wapi na shamba imekauka? Ataenda kufanya kazi aje na tumbo imekauka, haina chochote, haina chochote hata kidogo. Pigia Yesu makofi mazuri. Marabarabush. Let us go to the book of Hosea 2:8-9. Tunataka kuelewa zaidi. The book of Hosea 2:8-9. Tunataka kuelewa zaidi sasa ndio uweze kuona Matus Karai lepaduba sika la bayanda bus. Hosea 2:8-9. Dele la sukari bahanda bus. Tuende pale, kila mtu nataka kusoma pale Hosea 2:8-9. Maandiko yanasema hivi: For she did not know that I gave her grain, new wine and oil, and multiplied her silver and gold, which they prepared for Baal. 9. Therefore I will return and take away my grain in its time, and my new wine in its season, and I will take back my wool and back my linen given to them to cover nakedness. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na nataka uone pale maandiko inasema vile vitu walipelekea Baali, sikiliza, walitoa kupelekea Baali. Mungu anasema alizikata, sikiliza, alizikata ndio wakose kupata chochote cha kuwapelekea Baali. Sikiliza, Baali ni mungu mgeni, ni miungu migeni. Kwa hiyo walikuwa na vitu vya kupata kule shambani na kupelekea Baali. Walikuwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo za kupelekea Baali, lakini Mungu akazifyeka na kuziondoa zote ili wasiwe na chochote cha kupeleka kule. Wakabaki katika ukiwa, hawana chochote cha kupelekea makuhani wao, wale ambao walikuwa wanaamini Baali. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, twende pamoja, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. My God, Rabeka Tabayanda, ikiwa siku yoyote, sikiliza, kwa nini sisi kama Wakristo Rabeka Tabayanda, unaweza ukawa unapata chochote kwenye shamba. Sikiliza, unaweza unakuwa unapata chochote kwenye shamba, ama uko na shamba, uko na mbuzi anakula pale. Baada ya kuuza yule mbuzi, unaita mganga, unampatia ile pesa yote. Sikiliza, I tell you, God has never changed. One day everything, kila kitu kitafyekwa na utabaki bila patu kasiana. Listen, nataka uichukue mfano. Ikiwa siku moja ulileta mganga kwa nyumba yako, kuna siku ilifika ukafyekwa ukaishiwa, ni Mungu alikata source, ndio baki bila chochote. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia Benjamin, mwambie karibu kwenye ibada. Ukikaa na mtu unamfinya kwa nyama, unamwambia karibu kwenye ibada. Gusa mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada. Now listen this, chochote sikiliza, ni chako na umepewa na Bwana Yesu. Sikiliza, chochote unalima kwenye shamba na baada ya kukipata unabeba unapelekea bahari. Sikiliza, siku moja shamba itakauka, na sio kupenda kwako, ni kwa sababu, listen this, ni kwa sababu Mungu wa mbinguni hapendi ujinga, anapenda total obedience. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale ambao mlijaribu mkaleta mganga kule nyumbani, I tell you, tunaweza kuwa tunaongea hapa na kumekauka, na kama hakujakauka kunaendelea kukauka. Kwa nini kunakauka? Ndio uweze kuwa na macho ya kiroho kuona Mungu anaweza akafunga source. Hamjui kwamba kile mnapeleka kwa bahari, sikiliza, hamjui kile mnapeleka kwa wachawi, hamjui kile mnapeleka kwa waganga na manabii wa uongo. Haujui mnabii wa uongo hana chochote, haujui mchawi hana chochote. Hizo zote zinaletwa na Mungu. Sikilizeni niwaambie, sakatoskatarianda lete ketianda rabayanda. Listen this now, listen this carefully now. Ikiwa utachukua hata fungu la kumi na kupelekea mchawi na mganga, the Baal prophets, listen now, listen now, very soon kwako kuna kauka, maana ni sheria iliyoandikwa. Now listen this, in the mighty name of Jesus. Rabera mayanda laba. Watu walijifunza tabia mbovu na Mungu akaamua kuna kitu kinaitwa calamity, ilete pain, watu wakose chakula, so that they may think twice. They may think twice. Listen this. Kuna watu wakipata mapato yao kwa shamba ama ni wapi, wanapelekanga kwa waganga. Sikiliza, I tell you, hauwezi kuacha hii dunia ukiwa uko na mali, itakauka. Mungu anaifyeka kabisa. Na listen, hata wale ambao wanafanya biashara wakitumia miungu migeni, wanatoa dhabihu zao kule, wanafanya nini? I tell you, it is just a minute na kutakauka totally. You know, people think they can live, but siku moja kutakauka. Listen this, I tell you. Ikiwa kuna siku, listen, ikiwa kuna siku, listen, ulikaa bila kutolea Mungu aliyekuumba, sikiliza, Kuna siku Mungu analetaka kitu kinaitwa kukauka. Si kwa sababu hiyo ni sheria lake. That calamity, listen. Kama Mungu anakupenda, sikiliza. Kama Mungu anakupenda na wewe unachukua sadaka unapeleka kwa bahari, ama kuna siku ulichukua sadaka ukapeleka kwa mganga, lazima alete dryness. Ndio ukuwe na akili sasa ya kutamani mambo ya Mungu na uchukue njia ambapo inafaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mimi nanena katika jina la Yesu, Baali yeyote anayemeza sadaka za Wakristo, anayemeza mapato ya Wakristo, listen now, katika anga ya Mtituni na Machakos, listen now, reka talabayanda, ninaachilia moto kwenye anga now, ninaachilia moto kwenye anga now. I reverse in the mighty name of Jesus. Makasukatabayanda. Kuna watu wanadhani nikiwa Mtituni, sikiliza, kwamba kuna biashara ya mganga itasurvive. I tell you, takoskata. Wewe tu jiweke kwa system, jiweke kwa system. Na kuambia raboka tabayanda, kutakauka ushangae. Listen this now. Ilebebebebeyanda. Listen, ikiwa mimi ni wa uongo, waganga watafaulu huku, lakini ikiwa mimi si wa uongo, listen, they will come here, hawana chochote cha kukula, wamekuja kuomba hapa. Why? The calamity of God, listen, the calamity, disaster ya Mungu huwa inatafuta wale watu ambao, sikiliza, wako tu zinza, hawako straight kwa Mungu, ndio kukauke, mumtafute Bwana. Ikiwa ulienda kwa mganga ukakauka na ukaja hapa, shout amen. Raboka tabayanda. Ikiwa ulienda kwa mganga ukakauka, ndio ukaja kutafuta msaada hapa, shout amen. Makus katari ya baba. Watu wanadhani Mungu amelala, hajalala. Sikiliza, the voice of the Lord is very, very, very active. Very active. Calamity, hata wewe ukikula fungu la kumi unakauka, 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 unakauka mpaka tumbo inakauka, mpaka pain, unapatwa na pain. Niko kanisani, nimekula fungu la kumi, nimekula sadaka, hiyo pain naisikia, hata sitaki kwenda kanisani, ni aibu. Listen this now. That wakati umekauka, ndio Mungu anakuambia run, enda kanisani. Go and repent, enda kanisa ukatubu, shakatos katai, yaani ukafanya nini? Ukatubu, ukamwambie Bwana, ulinipatia mahindi nikapeleka kwa Baali, ukanipatia mshahara nikapeleka kwa mganga, ukanipatia pesa nikamuita mchawi, ukanipatia pesa nikaita mtu akafunga boma yangu, na sasa nimeishiwa, nitakwenda wapi? I run to the true altar of the Lord, na ndio maana umekuja hapa. Rabaradoskana. Maandiko inasema walipoenda kwenye madhabahu, maandiko inasema God communicated and said, Mungu akanena akasema, I give them new wine, na wapa pombe mpya. Bakos karai mahana kosa. Sikiliza niwaelezeni hivi, ikiwa Mungu anakutafuta, God is never fool, na Mungu sio mjinga. Utafanya kiujinga ujinga, lakini atakuleta kwa system, ataleta calamity. Sikiliza, afagie chochote ulicho nacho mpaka akulete kwa system, ukimbie kwa kanisa bila chochote kile uko nacho. Makuskari kahandi bahai. Now listen this. When you suffer, wakati unateseka, listen, where do you have to go? Wakati kimeumana, where do you have to go? To the right altar. Ukifika pale unafaa kufanya nini? Maandiko inasema ni kulilia Bwana Yesu Kristo hata makuhani wote. Listen this. Siku moja nikawa hapa kanisa, nikaona hata sadaka tuko watu 50 na tunatoa sadaka ya 100. Nikasema hao wamefyekwa na calamity, maana wanaenda tu naliwapa tu kabibari bashabi And I preached and I preached on mpaka nikaona hata wale waliokuwa wamefikwa na calamity sasa wanaweza wakaleta sadaka. Why? Because God sends a green pasture so that he can bring a new grain to the heart. Why? For his mightiness. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna, kulingana na kitabu cha Hosea 2:8-9, hakuna Mungu atapenda ukipata vitu zako, ukivuna kwenye shamba, ukifanya nini, ati unapelekea mganga na bahari, atakufyeka. Listen, watu wengine wakaniuliza mbona huku waganga wanaendelea? Listen, as long as I live here, they will join us without nothing in their hands. I tell you, if there is someone you know who does not believe in God, who listen, mwenye anaamini uganga, listen now, I tell you, he will come here without nothing. Marcus Kateliana, why? It is a policy of God, ni sheria la Mungu kufyeka. Sikiza, hata wewe ukikula fungu la kumi utafyekwa and you will be without nothing. Hata ukikula, lakini ukifyekwa kilio. Sasa ukianza kulia utaenda wapi? Utahama kanisa uende ingine? No, the Bible says go there and cry. Hata wale mko hapa tayari mmekula fungu la kumi, it is your time to pray. Matoka vya wakati kaskari rabuka dimahanda masaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa uko hapa unapatanga mshahara na ukumbukangi kazi ya Mungu, it is your time to pray. Marcus Kataria le ribarabara. The book of Joel, Likatul Karianda. Let us go to the book of Joel. Rabish Karabayani. Joel number 1, 15, 16. Deskarabashai. Futa baraka tu tuende pamoja. D. Si tumesema ukiwa unapitia hiyo hali yenye uchungu, kwa nini unaipitia? Pengine umekaa katika sheria za bahari. Maandiko inasema in that pain come to God. In that pain go to pray. Ikiwa umekula fungu la kumi sana, go to the altar, pray. Na usirudie. Tuliona madhara ya kurudia. Lepatriba katoruskara ndibasai. Now let us go to D. D is look forward. D is look forward. Lilabashandaraba. The book of Joel, number 1, 15 to 16. Let us go there. Namashira. Inasema hivi, maandiko inasema 15, 1, 15, 1, 15 to 16. Fungua tu kwa haraka. Leta la barabu. Kama umefika sema amen. Look forward, Joel 1, 15 to 16. Peperusha mkono wako juu kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Lisalabayandi. Nataka kusoma, sikiliza nikisoma. Maandiko inasema hivi: Alas for the day, for the day of the Lord is at hand. It shall come as destruction from the Almighty. 16. Is it not the fruit cut off before our eyes? Joy and gladness from the house of our God. Hiyo ndivyo maandiko inasema, yaani kila kitu kimekatwa pale, hakuna chochote kimeachwa kwa ajili yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Listen now. Let us go to the book of Luke 13. Twende pale, the book of Luke 13, 1 to 5. The book of Luke 13, 1 to 5. Kama umefika sema amen. The book of Luke 13, 1 to 5 inasema, there were some present at that very time who told him about Galileans who blood pillaged and mingled with their sacrifices. And he answered them, do you think that these Were sinners than all the other Galileans because they suffered in this way? No, I tell you, but unless you repent, you will all likewise perish. Verse 4. All those 18 on whom the tower in Siloam fell and killed them, do you think that they were worse offenders than all others who lived in Jerusalem? No, I tell you, but unless you repent, you will likewise perish. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Pilate ni mfalme. Listen, waliuawa, sikiliza, waliuawa, sikiliza, na damu yao ikachanganywa na matoleo yao. Sikiliza. Alafu Yesu siku moja akawaambia, sasa nyinyi ambao mnafanya dhambi, mnafikiria nyinyi ndio wazuri kuwaliko? Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka kuwaleta vizuri ndio muone pamoja. Yesu akihubiri akakutana na watu akawaambia, sasa kulikuwa na kizazi, sikiliza, ambapo Pilate aliwaua na damu yao ikachanganywa na matoleo yaliyotolewa kwa Baali. Na sasa akawauliza, nyinyi ambao pia ni wenye dhambi, do you think you are better than them? Akawaambia, sasa hata nyinyi mkiendelea kuwa hivyo bado mtateswa. Calamity will come. Ambia bado calamity will come. You will perish. Pale Yesu akaendelea 14, 13, 14. Maandiko pale Yesu akaendelea tukiwa hapo 13, 1 to 5. Yesu akaendelea akawaambia hata wale walikuwa katika tower, sikiliza, tower ni ghorofa, alafu ikaanguka ikawamaliza wakiwa 18. Do you think you are better than them? Yesu akasema no, mkiendelea na dhambi pia mtaishi. Now listen, Jesus was very clever and he knew as long as unacheza na Mungu, calamities will never end. Now listen, Jesus was very clear, akawaonyesha kwamba as long as watu wanacheza na yeye, sikiliza, bora tu watu wanacheza na yeye, disasters will never end. Pain will be there. Na sikiliza, twende pamoja, nataka unishike vizuri. Mungu akikufinya na disaster, akikuletea calamity, auwe mbuzi wako na kuku, amalize shamba ikose kuzaa chochote, kazi iishe, alafu ukaukiwe. Ikiwa ni calamity ya Mungu, listen this, Mungu anasema kimbia kwake utubu. Usipotubu, another one will come, another one will come, that they will never stop. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, this is dangerous now. Jesus, I like what Jesus said. Jesus was very clever. Hakuenda kinyume na Joel. In the book of Joel we are taught, tunaambiwa hii disaster ikisha, kuharibika kukiisha, utakuja kwingine, another one, another one, until you take your way. Now listen, to Christian today, Jesus was very, very wise and he taught them, wale walifanyiwa hivyo mateso, waliteseka, walianguka na tower wakaisha. Sikiliza, wakiwa 18, wengine damu yao ikachanganywa ikapatianwa katika Baali, na nyinyi mkiwa na dhambi, you will also perish. Now listen, listen this is very careful. To a believer, kwa yule Mungu anapenda, disaster comes. It is an active thing, ni kitu ambacho kiko katika anga. As long as unavunja sheria la Mungu ukitaka, disaster never goes. It is speaking, I am coming. Pigia Yesu makofi mazuri. As long as ni madharau, unatenda mbele za Bwana, unavunja sheria vile unataka. Listen, the Bible is very clear. I am speaking, disaster will come. Now listen, tulisema sheria yoyote unavunja la Mungu, msamaha wake ni disaster. Yoyote unajua, ile sheria hujui, msamaha wake ni damu. Sheria ile hujui, ukifundishwa na ujue, msamaha wake ni damu ya Yesu Kristo. Ile unajua, msamaha wake ni calamity. Sometimes in the New Testament you see it is just total death. Kifo inakuja. Zingine ni magonjwa and all that. Now listen, this is the question. Sisi wa Kristo tunaweza kuwa katika that pain. Tumemkosea Mungu mpaka Mungu akatuma calamity. Where do we go? To the altar. Where do you go? To the Unaweza kuwa umepuuza kazi ya Mungu, umepuuza sheria za Mungu mpaka hata koti karadi kahandaba haujielewi hata. You are in that day, where do you go? You run to Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, ukiwa umechapa kichapo hivyo, you look forward, you come to Jesus, you cry, you tell God, nowhere I can go. My disasters come. I have nothing. I have nothing. I have nothing. Listen, hata yeyote ako hapa kanisani, ushaichukua kitu chochote ukapeleka kwa bahari kwa mganga, inafikanga mahali kuna kauka mpaka mbwa hawana chochote, mpaka mbwa na paka wanahama kwako, wanaenda kwa neighbor, maana anaona chochote cha kukula. Hata niliona wengine hapa Nairobi mpaka cockroach wanahama, maana hauna chochote. Na kuna siku umekuwa tajiri pakuskali bahandaba risheketerianda. Pigia Yesu makofi mazuri. Mana bala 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 bush. Let us go to the next E. Malasheketerianda labush. Nataka tusome the book of Luke 1:17 to 20. The book of Luke 1:17 to 20. Maandiko inasema the seed grain shivers under the clouds. Storehouses are in the shambles. Barns are broken, for the grain has withered. 18. How the beasts groan, the herds of the cattle are restless, because they have no pasture. Even the flocks of the sheep suffer your punishment. 19. O Lord, to you I cry out. For fire has devoured the open pasture, and a flame has burnt all the trees of the field. The beasts of the field also cry out to you, for the waters brooks are dried up, and the fire devoured the open pastures. Now you see, I want to show you something there. Joel begins to tell God, I call you. I call you means I repent. I call you means I repent. I call you means I repent. Now listen this. In that book, we are taught that we need to lead the way in repentance. Notice what Joel says in verse 19. To you, O Lord, I call. Joel is going to lead the way in calling out to the Lord. Joel is going to lead the way in calling for the worship assembly. Joel is going to lead the way in prayer. This is our calling as God's people. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Listen this and we move together. Listen this and we move together. For us Christians, why tumekosa power and authority is because of extreme disobedience. The more unaenda kinyume na maandiko, the more unatoka mbali na Mungu. Sikiliza, vile vitu unapata na kupelekea pahali huwa zinakwisha, ndio unabaki bila, ndio unabaki bila. Then from there maandiko inasema go to the altar and cry to the Lord. Maandiko inasema pia makuhani wavae gunia na waende kumlilia Bwana. Na what is to put on sackcloth ni kukaa katika hali ya upweke kanisani na kuomba. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu inua mikono yako miwili hiyo tu, muulize Mungu, Mungu, mimi niko sawa ama niko katika disaster times? Muulize tu Mungu kwa kuinua mikono yako tu. Muulize Mungu, mimi niko sawa ama ni calamity imenikamata tu, ni maharibiko na mahangaiko tu imenikamata tu. If you feel ni mahangaiko tu, mwambie Mungu, niko katika madhabahu yako. Simama where you are. Malasheketeri ando sari bayanda leteri atoli barabayanda bus. Now listen this. The expected glorious behavior when gladness dries up. The more you disobey, hakuna furaha. The more you disobey, hakuna furaha. And what will happen? God is telling you, go and pray. Go and pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. Tuko katika mji wa mtituni, naomba tusitoke nje. Tuko hapa mtituni, listen. Hapa kutaendelea kukuja na manabii. Kunaweza kuja nabii wa uongo na kunasa. Akisha kunasa na umpatie sadaka, kuisha wewe. Dryness must come. Kuna mwingine nishaimwambia tukiwa mwaka wa 2019, I think so. Nikamweleza vizuri, nikamwambia ukiona nabii wa uongo vile nimekueleza, amekuja msituni, usitoe kitu chako na kumpea. But I tell you, as we talk now, amehama msituni, amerudi kwao. Na sasa bado amehangaika. Why? God is never fool. Cannot multiply you when you are giving to Baal. Lepatubo katis kadaria. Now listen this, twende pamoja. Lepalabo rekadimahanda masa. Now listen this. Kwa nini waliambiwa wakuje katika madhabahu? Listen carefully. Kwa nini waliambiwa wakuje katika madhabahu? Ili watubu na ushirika wao na Mungu uunganike pamoja. Mimi nataka kusema hii nikimalizia. Kuna kitu kiovu nimeona chini ya jua. Imebeba ukarataa, kile tunaita ignorance. Ignorance ni kupuuza tu. Unapuuza kuabudu, unapuuza sheria za Bwana, alafu unakaa kivyako. It is dangerous. Maandiko inasema calamity after calamity, judgment after judgment comes, inakuja kwa yeyote asiyetii sheria za Bwana Yesu Kristo. Naomba tufanye jambo la busara kabisa ili tuende pamoja. Lepadabayanderibus. Uinue tu mikono yako na mwambie Bwana, Bwana, najua ni zile njia nimekosa. Hata saa zingine napeleka sadaka zangu katika manabii wa uongo, wengine wananidanganya, alafu naendelea kukauka. Hapa nilipo Bwana, naomba unisaidie. Inua tu mikono yako where you are. Makotori balabayandibus. Likadrubashari bayandabus. Rikadraba. Inua tu mikono yako tu. Peacefully, inua tu mikono yako. Hatutaki calamity ya Mungu, hatutaki disaster. Makoteri anteri baraboyanda. Hatutaki disaster ya Mungu tu. Makaturi anda la masaya. Hatutaki disaster ya Mungu. Lishalabadabus. Hatutaki disaster ya Mungu. Likadogoshika la bayandabus. Inua tu mikono yako tumwambie Baba, ni rehemu tu. Someone be serious tu na kumwambia Mungu ni rehemu. Mwambie tu Mungu ni rehemu tu. Nimekuja kwako tu, ni rehemu. Kila mtu ainue mikono tu. Lishalabadabusaya. Inua tu mikono yako tu where you are. Inua tu mikono yako where you are. Mwambie tu Mungu ni rehemu tu. Mwambie tu Mungu ni rehemu tu. Mimi ndio mwenye makosa. Mimi ndio nafanya vitu tu. Mimi ndio nateswa kila mara. Ulinipa Mungu kuhani wangu wa kuniongoza, wa kunielekeza ukweli na kunihubiria ukweli. Lakini kila mara huko nje ninanaswa, kila mara ninanaswa. Najipata tu nimeenda kwa bahari, najipata tu nimenaswa na manabii wa uongo, najipata tu nimekwenda katika uganga, nimekwenda tu katika uchawi, nimezoea tu vitu hizo. Lakini leo nimekuja kwako Baba. Lipa dreba katui mahandabu, lifa katabu sayalabu, rikatalabadabush, rikandrabasheketelianda, lifa dabushakatalimayanda. Na tu mikono yako na kumwambia Baba, likadabaseketelianda, rikadrabashekatalibabosaya.
Bahandi busa rikadi basiketeli handi basa. Mwambie tu Mungu wa Israeli tu likadi basika tale bahandi bus lifada bahanda la makati. Mwambie tu Bwana, ni mimi nimekukosea tu, ni mimi nimekaukiwa, ni mimi tu nimekaukiwa, ni mimi naendelea kukaukiwa Baba. I am here, Lord Almighty Father. Rikadi masika talibayanda. Be serious where you are and you will rise again in the mighty name of Jesus. Usingojee disaster katika maisha yako. Likadiba rabu katabayanda. Mwambie tu Bwana, naweza nikaingia tu katika hali ya kutii. Unaweza tukainua mikono yako tunapomwambia Bwana, ninahitaji njia ya kutii, ninahitaji njia ya kutii. Rikadimakatubusaya rikatabayanda basika. Mwambie tu Mungu, nahitaji kutii. Rakatukaskari kahana rikatikashakataribayandaba. Mwambie tu Mungu, ninahitaji kutii. Rikatalabakotelianda. Mwambie tu Mungu, ninahitaji kutii. Rikatolimakatababayanda. Mwambie tu Mungu, ninahitaji kutii. Inua tu mikono yako tunamwambie Bwana, nipe kutii katika jina la Yesu Lord. Inua tu mikono yako tunamwambie Bwana, nahitaji kutii. Mwambie tu Mungu, ninahitaji kutii. Sihitaji disaster wewe Jehova. Ninahitaji kutii katika jina la Yesu. Nahitaji kutii. Nahitaji kutii Jehova. Sheketeli bahanda la busa. Mwambie tu Mungu, nahitaji Onyesha maono kwamba you will take this territory, na kila mtu ataimba wimbo wako kwamba ni wewe mfalme katika eneo hii la msituni, the outskirt in the entire Machakos County. And they will sing of your name. As I lift up my hands, na wale wengine, Jehovah, a new wine has come to us, provision to come, calamity to go away. We have decided to be obedient. Tumeamua kwa mioyo yetu tukawe tu watu wa kutii. Take away the calamity and bring the new wine upon us, Lord Almighty Father. Raipatus kadari, lepadabus yerema, lepadabus. Katikati yetu tukiwa tumeinua mikono hiyo, kuna mtu anga inazungumza na mimi kwamba kuna kitu special Mungu anaenda kufanya. And wakati tulikuwa tunaomba, umehisi kwamba kuna kitu ulifanya makosa, but kuna kitu umesema kwa moyo, umeahidi Mungu wakati tulikuwa tunaomba kwamba Mungu, ukinipatia tena sitapeleka kwa pahali, nitakufanyia 1 2 3. And you are here, naona wewe mtu kwa anga. Hata wewe ambayo sio wewe unaweza ukajiongeza hapo na kuinua mikono. And God is doing, may power to do that be upon you. Les katis karabu repadush ndilba abikatus kabaali lekandres katus karanda basu. In the mighty name of Jesus, the new wine has come upon you. The supply has come. Lepatus katis karabu. In the mighty name of Jesus. Yeyote amekuja na sadaka na hujapeleka kwa mganga na uko nayo hapa, I speak kwamba ukiitoa hiyo sadaka leo ikapokee nguvu katika na kufungua malango ya anga, because it's an obedience to the Lord. Marabushirere. Tuna mikono na kusema hivi, sema maneno haya: Mungu Baba, sitaki disaster, sitaki calamity, nahitaji kukutii kama mtoto wako na kusonga mbele bila kukufa moyo. In this pain of lack, I pray for a new way. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen. Shika tu sadaka yako, na naomba tusiondoke mpaka tumalize sisi wote pamoja.